KTN News.
Mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuathiri taifa la Kenya, huku wakazi wa kaskazini mashariki mwa nchi wakilazimika kuhama kaunti jirani ya Tana River na nyinginezo kutafuta maji na malisho. Na kama mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anavyoarifu, wakazi wa eneo hilo wamelazimika kutembea zaidi ya kilomita 10 katika kaunti ya Tana River kujinusuru kutokana na makali ya njaa.
Hali ya kukimu maisha katika kanda ya kaskazini mashariki ya nchi imekuwa na changamoto kubwa sana inayowalazimu wafugaji kukusanya virago vyao na kuhamia kaunti jirani. Wafugaji wanasema japo hawana uhakika wa wapi wanapoelekea, wanatumaini ni bora kuliko walioyaacha nyuma katika kutafuta bidhaa za thamani ambazo ni maji na malisho. Na wakati ambapo wanatakiwa kupanda mazao nyumbani kwao, badala yake wametorokea mahali papya wakijaribu kuanza maisha yao upya wakiwa na matumaini ya kutolala njaa. Kufuatia kwa ukame mbaya nchini, wamelazimika kusafiri hapa wakiwa na matumaini ya kupata lishe. Farida Hassan, mkazi wa Mandera, alisema haijawa rahisi kwani maisha yamekuwa magumu, akisisimulia kulazimishwa kutembea kilomita zaidi ya 10 akitafuta mahali ambapo kuna angalau tonge la maji.
Tunaona ukame, ng'ombe anakosa manyasi, anakufa yote. Zile kidogo kidogo tulikuja hapa, anakufa juu ya gari. Serikali ya Ruto aje tusaidie na chakula na maji na turudishe watoto wetu shule.
Mohamed Mude anasema Kenya inafaa kuweka mikakati ya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kukabiliana na njaa ili kuwalinda Wakenya wanaotoka katika maeneo kame na nusu ukame kutokana na ukame miaka zijazo.
Nasema serikali kuu, Rais wa Jamhuri Mr. Ruto, tunataka udeclare disaster ya nchi hii, sababu ukame hii si kawaida.
Mwakilishi wadi wa Sala Mohamud Ali Baro aliwasihi viongozi wote waliochaguliwa kushikana mkono ili kusaidia wakazi hao, akiomba usaidizi kutoka Msalaba Mwekundu kuingilia kati ili kuokoa maisha ya Wakenya.
Wale wazee kutoka Wajir, wale viongozi ambayo umechaguliwa, awe governor, awe MCA, awe women rep, awe MP, waje waone watu wao vile wanaishi.
Wale waheshimiwa Wajir yote tulipatia kura, tulifanyiwa chochote ambaye kutoka MCA kutoka inaitwa nini Women Rep, hakuna mmoja anasaidia wananchi.
Siku ya Alhamisi, kamati ya kitaifa inayoangazia masuala ya ukame ilisema hadi sasa wameweza kuchangisha shilingi milioni 650, fedha ambazo kwa sasa zimetumika kusambaza chakula katika baadhi ya kaunti zilizoathirika zaidi kama vile Marsabit, Mandera, Kitui, Kilifi, Samburu na kaunti ya Meru. Grace Ng'ang'a, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa yake Grace Ng'ang'a.